Serikali nchini Uganda imeongeza tahadhari kufuatia ongezeko la visa vya Ebola nchini humo. Serikali hiyo ilithibitisha visa viwili vipya mnamo Mei 25 na kufikisha idadi jumla ya visa kuwa 7 tangu kutangazwa kwa mlipuko wa ugonjwa huo katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki mnamo Mei 15.
I am not scared about the Ebola virus. Fast forward, it's not the first time it's happening. It's happened before. We've seen other cases like COVID come before, but personally, I trust the Ministry of Health. I trust the government because they are doing all it takes to ensure that Ebola is eradicated.
Haya yanafanyika wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetaka kubuniwe njia ya kusambaza misaada ya kiutu. Mnamo Mei 15, Kongo ilitangaza mlipuko wa Ebola unaosababishwa na kirusi cha Bundibugyo ambacho kufikia sasa hakina tiba wala chanjo. Kirusi hicho kinaweza kusababisha kifo kwa hadi asilimia 50.
Vous voyez que c'est encore très difficile de convaincre les gens que cette maladie-là est à contact et c'est dangereux de toucher le patient, c'est dangereux de toucher le cadavre parce qu'il est contagieux. Donc c'est une forme de résistance importante. Une deuxième forme de résistance qu'on a eue au début mais qui a beaucoup diminué, c'était la croyance que c'était une maladie mystique.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetoa tahadhari ya afya ya kimataifa kuhusiana na Ebola.